Leo tunashuhudia ujenzi wa madarasa ambayo ni miundombinu kwa ajili ya kituo ambacho kinasaidia watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu kilichoko hapa TAG maili 6. Tuko pamoja na wageni kutoka Korea ambao kimsingi ndio ambao walisaidia kuweza kufadhili ujenzi huo. Wamejenga madarasa matano ambayo yana thamani ya hela za Kitanzania milioni 123, na madarasa haya yatatumika kwa ajili ya kuboresha mazingira ya ufundishwaji wa watoto na vijana ambao wanahudhuria katika kituo hiki ambacho kinafadhiliwa na shirika la Compassion International Tanzania. Kwa kituo hiki wanachopata hapa ni kwamba wanapata mafunzo ya program na kuna stadi ambazo wanajifunza ikiwa ni pamoja na elimu ya ufundi. Kuna program mbalimbali ambazo zinaendeshwa ikiwa ni pamoja na ufundi, kujifunza stadi za kompyuta, kujifunza stadi nyingine za maisha kama vile useremala na stadi nyingine ambazo zitawasaidia kwenye masuala ya kilimo pia. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kwa ujio wa madarasa haya vijana hawa watakuwa wamewekewa mazingira mazuri ambayo sasa yatawasaidia kuweza kupata hiyo elimu ambayo itawawezesha sasa kuweza kujimudu katika maisha yao.
Tulikuwa na changamoto tulipoanza, tulianza madarasa tulikuwa tunasomea kanisani, lakini madarasa ya kutosha tuliomba shule ya msingi iliyoko hapa inayoitwa Kilimanjaro. Kwa hiyo watoto tulikuwa tunawagawanya, wengine wanakuwa kanisani na wengine wanakuwa shule ya msingi. Lakini kwa neema hii ambayo tumeipata, tumepata madarasa ya kutosha. Tunashukuru sana ndugu zetu wa Korea kwa ajili ya msaada waliotupatia, kwa kuwa tunawahudumia watoto wa aina mbalimbali na madhehebu mbalimbali na dini mbalimbali, watoto ambao ni wahitaji, wale ambao wametokea kwenye maeneo maskini, lakini pia na yatima ambao hawana wazazi, ndio wanaohudumiwa kwenye kituo hiki.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hii huduma. Tulikuwa kwenye wakati mgumu, lakini hii neema ilipoingia ya Compassion, ukweli tumeona mafanikio makubwa. Na mazingira ambayo yako huko kijijini tuliko na hali ambayo tunaishi, mazingira yalivyo huko, kwa kweli tumeona ni muujiza mkubwa sana kwamba tumepata neema. Sasa shukrani zetu sana ni kwa Compassion kutuletea hii neema hapa kwetu kijijini. Kweli wako kwenye mazingira hatarishi magumu, wako watu ni wengi, watoto wanaohitaji msaada ni wengi sana. Tatizo wazazi wao wakati mwingine wamekuwa wakilewa sana, wamejisahau kuangalia familia zao, na sana sana hilo ndo limeleta umaskini mkubwa. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine mtoto hata anaenda shule hawezi hata kupata chakula, anarudi mtoto yuko kwenye hali tete, wakati mwingine anarudishwa shule amekosa ada, amekosa chakula, yani nguo wanazozivaa za shule haziridhishi. Kwa hiyo mtoto hana amani ya kusoma kulingana na hali ya wazazi jinsi wanavyoishi. Au shauri wangu mimi natamani kwamba hii huduma iwafikie wengi zaidi. Hii huduma kwa sababu sasa imeanza hapa, isaidie kuita sasa wazazi ili wazazi waelimishwe jinsi sasa ya kukaa vizuri na watoto ili tatizo hili lisijirudie tena.
Kituo chetu kimeanza mwaka 2004 kikiwa na wanafunzi watoto na vijana 234. Tulianza na watoto 234, tumeendelea, tumepata nafasi ya kusajili watoto wengine 100 hadi kufikia 434. Lakini kituo kimeweza kuhitimisha watoto 295 katika fani mbalimbali za ufundi, lakini pia wapo ambao wamehitimu vyuo vya kati, certificate, diploma, na wapo ambao wamehitimu katika vyuo vikuu. Yaani sisi kinachoshangaza ni kwamba ni watu ambao kwanza kabisa wanatufundisha jambo kwa habari ya utumishi wetu mbele za Mungu. Hawa ni vijana wadogo ambao wako shule lakini wana ile neema au wana ule yani wamejitambua katika Mungu kwamba wanaweza wakafanya kitu kwa ajili ya watu ambao wanapitia changamoto au wana uhitaji fulani. Kwa hata sisi kama kanisa la Tanzania Assemblies of God Elishadai Christian Center tumejifunza kwamba hata sisi pia ni kitu tunaweza kujifunza. Hata vijana wetu hawa Kwa sababu pia wameona, hata vijana wetu wameona, waliona mwaka jana wale walipo walihitimu, walikuwepo mwaka jana, walikuwapokea Wakorea walipokuja mara ya kwanza, na hata mwaka huu pia tunao vijana hapa wanaona haya mambo. Kwao pia hichi kitu wanajifunza kwamba Mungu anapokutendea jambo na wewe pia unapaswa kutambua na unapaswa kufanya. Mungu akutendei tu jambo alafu wewe imeisha, lakini anataka na wewe pia ujifunze, kwa sababu Korea ndio nchi ya kwanza kuanza na Compassion. Hii Compassion ambayo sisi ni wanufaika au kanisa letu ni wanufaika ilianza Korea. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunajifunza kutoka kwao kwamba hata sisi tunaweza kuwa wafadhili hapo baadaye.
Naitwa Einoti Lukumai, nilikuwa mnufaika wa huduma ya mtoto na kijana katika kituo hichi cha Elishadai Student Center. Na kituoni nimeandikishwa mwaka 2004 nikiwa na umri wa miaka 5, na nimehitimu kituo mwaka 2021 mwezi wa 9 nikiwa chuo mwaka wa kwanza. Na namshukuru Mungu kituo kimeweza kunilea vyema, kimenilea kiroho, kimenilea kiuchumi, kijamii na kielimu pia. Na kwenye masuala ya kielimu chuo kimenisaidia, nimesoma mpaka chuo kikuu, nimehitimu mwaka huu 2023 mwezi wa 8 katika chuo cha maendeleo ya jamii Tengeru katika kozi ya Project Management for Community Development. Na vile vile pia napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya kituo hiki, kimeweza kunisaidia kupata ujuzi mbalimbali ikiwepo ujasiriamali. Nimejifunza kuhusu masuala ya mapishi na nimejifunza kuhusu mapishi ya aina mbalimbali. Na kupitia mapishi hayo yameweza kunisaidia kwa sasa naweza kujiingizia kipato changu mwenyewe. Na vile vile kituo hakijaniacha bado, kimekuwa kikinitumia kwa kutumia taaluma hii nilionayo ya mapishi, kimenitumia kama mwalimu. Hivyo kwa sasa huwa nawafundisha watoto wa kituoni waliopo kwa sasa kuhusu mapishi na ujasiriamali wa aina nyingine.
Kwa majina naitwa Moses Israel Gunda na umri wa miaka 24 kwa sasa. Kweli nimependa kumshukuru Mungu kupitia huduma ya mtoto Elishadai. Imenifunza vitu vingi kuanzia yani imenipa elimu kiroho na pia kwenye elimu imenisaidia, nimemaliza elimu ya msingi, sekondari na pia chuo. Chuo nilifanikiwa kumaliza mwaka, nilianza chuo 2015 mpaka 2017 nikiwa katika huduma ya mtoto bado. Na pia nimepata manufaa kupitia huduma ya mtoto, nimepata mengi sana ikiwemo kiakili hapa, kiroho. Nimependa kumjua Mungu na naendelea kumjua Mungu zaidi ya yote. Kwa sasa nafanya kazi katika kampuni ya African Vegetable iliyopo Machame kama electrician na pia operator machines, na kikubwa zaidi ni kama leader, kiongozi pale kiwandani.